Sababu ya pili, Mheshimiwa, ambayo inatufanya tusiwaamini Shirika la Afya Duniani ni kuhusiana na malaria.
The second reason we cannot trust WHO, Your Excellency, is malaria. UK was able to eradicate malaria in 1921.
Uingereza iliweza kutokomeza malaria mwaka 1921, Marekani iliweza kutokomeza mwaka 1951, na kuanzia mwaka 1955 Shirika la Afya Duniani limekuwa linafanyia kazi jinsi gani Afrika inaweza ikatokomeza malaria, lakini mpaka sasa hilo jambo bado halijawezekana.
The US was able to eradicate malaria in 1951. And from 1955, WHO has been working on how Africa can eradicate malaria, and up to today, we still haven't been able to eradicate malaria.
Na sasa wanapendekeza kutumia mbu waliobadilishwa vinasaba wa maabara.
And now they have proposed GMO mosquitoes.
Inaonekana ni kwamba hawajatoshelezwa na jambo la wao kumiliki mbegu zote na kuwafanya watu wetu maskini kwa kuwapatia mbegu za maabara, yani GMO.
It seems like it's not enough to own seed that is going to be used to make our people poor because of GMO seed.
Lakini sasa hivi wanapendekeza matumizi ya mbu wa GMO ambao wanadai kwamba wataangamiza mbu wa asili wanaosababisha malaria.
Now they are making GMO, they are proposing GMO mosquitoes that apparently will sterilize the natural ones. Now, we do not know the extent of damage that that kind of activity might do.
Bado hatujajua jambo hili linaweza kuwa na madhara kiasi gani, lakini mbaya kuliko yote ni kwamba wanapendekeza matumizi ya chanjo ya malaria, na tukijua kwamba malaria ni ugonjwa unaotibika.
But worst of all is that they are proposing vaccination of our children against malaria. Yet malaria is a treatable disease.
Lakini hata hivyo, mimea inayotumika kutengeneza kwinini, ambayo ni dawa bora ya malaria, inamea hapa kwetu Afrika, hasa Kongo.
In fact, the herb that is being used, the trees that are being used to create quinine, which is one of the best medicines, especially where there is resistance, the trees are grown here in Congo.
Mmea huu wa Artemisia ni mmea ambao unatibu malaria kwa kunywa tu chai yake.
Artemisia afra, Artemisia annua is a herb that treats malaria just from drinking the tea of the herb.
Na tulijaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo Afrika inaweza ikashindana na ikatokomeza malaria bila kuwa na msaada wa Shirika la Afya Duniani, na hii miti iko hapa kwetu.
These things are available to us, and with concerted effort, Africa can eradicate malaria without the help of WHO. Now, one of our doctors in Congo wrote a paper that demonstrated how well the Artemisia tea worked and compared it to conventional medicine and even demonstrated it works better than conventional medicine.
Sasa mmoja wa madaktari wetu kule Kongo aliandika chapisho la kuonyesha jinsi gani huu mti wa Artemisia unafanya kazi kulinganisha na madawa haya ya kizungu, na ikaonekana kwamba unafanya kazi vizuri sana kulinganisha na hizi dawa za kisasa.
And 2 years later, his paper was pulled out.
Lakini bahati mbaya, baada ya miaka miwili ile chapisho lake liliondolewa bila sababu za msingi.
It was retracted. We do not need a vaccine for our children to treat for
Hatuhitaji chanjo ya malaria kwa ajili ya watoto wetu.